Ogopa sana kwenda kanisani na wazazi wako, maana kuna siku moja ya mtihani ambao sijui, umekaa na baba yako, hapa kuna baba, hapa kuna mama, afu siku hiyo mchungaji akaamua kuhubiri kuhusu uzinzi. Ghafla naambia waumini, ngeukie jirani yako mwambie acha uzinzi, utaanza na nani?
Asante. Ingia TikTok hivi ukafanya moja, mbili, tatu, ile tunaondoka unakutana na Tkasha. Kwa hiyo ni kitu ambacho hebu hadi ilikuja kujaje hadi ukaona hii mjomba hii inaweza ikanipush na ikafanya, na isitoshe na pia ni idea ambayo tunasema katika imekuja kipekee kwa sababu inavyotoka maeneo inapotoka na lafuzi iliyotumia tayari inawakilisha mkoa kiujumla. Yaani ni mtu ambaye sasa hivi katika mkoa wa Kagera bana, comedy gani katika mkoa wa Kagera watasema bana, huyu hapa mjomba. Naelewa bana, yaani ni mtu ambaye tayari umekuja. Idea ilikuja kujaje hapo? Tunaona vitu vingi vinatumika kimjomba na vinaenda. Ilikuwaje kwanza hiyo?
Ili uweze kufika sehemu unahitaji kuwa mbunifu na kujitafuta. Kuna njia nyingi sana. Unapokuwa unajitafuta, kwanza lazima ukae ufanye research kwamba okay, kitu ambacho ninakilenga kukifanya nikifanya katika mfumo gani? Nikija hivi fulani ashafanya, nikija hivi fulani ashafanya. Sasa ili uwe wewe kama wewe unahitaji kuumiza kichwa sana. Mimi ile mjomba imetokana na watu wa Muleba, Yangilo, Nshamba, wapi. Kile kipita mtaani nasikia watu, mjomba we, mjomba we, mjomba, yani mjomba imekuwa mjomba. Sasa nikaona kwamba mimi kwangu hii inaweza ikawa fursa.
Sawa.
Umeelewa? Kila anachokifanya mimi ni kumpigia mjomba. Na mjomba hayupo.
Okay.
Yani hayupo mjomba, ni mimi na simu yangu, ni idea, naongea na mjomba.
Yaani au wewe na simu ndio wajomba wenyewe. Sawa?
Mimi na mjomba wangu, yani mjomba hayupo.
Sawa.
Umeona, mwisho wa siku watu wakaipokea kweli ile idea mjomba, alafu nazungumzia vitu ambavyo kweli vipo katika jamii, sababu na vinawachekesha, lakini pia wanajifunza. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakaipokea vizuri, imenipeleka. Lakini pia watu wanahitaji mabadiliko. Kwa baada ya mjomba siachi, itakuwa ni labda nikipiga clip zangu fulani narudi na mjomba. Baada hapo nikawaza kitu gani nije nacho, nikaja na wazee wa kodi. Hiyo imefumuka, inagonga namba za kutosha. Haya wazee wa kodi sasa naona kidogo watu wameelewa na baadhi ya watu wameweza hata kuigaiga.
Umeanza kuingilia. Sawa.
Sawa, wewe unapoiga, mimi niliyeanzisha nina akili ya kuanzisha kitu kingine kikubwa. Sasa hivi nimekuja na hizi napiga clip zangu hata siongei, na unakuta zina views milioni 10, milioni 5 Instagram. So inanipa moyo kwamba tuzidi kuwa wabunifu.
Okay, ni kitu gani au changamoto gani ambayo unaipata sasa katika hizi idea zako? Tuone sasa hivi kama unavyosema umeanza na mjomba, umekuja na mzee wa kodi, hatua kila hatua kusema kwamba unaweza kuanzisha jambo mwingine akalikopi, lakini kwa sababu ulianzisha ili watu wajue na wajifunze, wakawa wanajifunza kupitia wewe na wewe ukawaachia ukaenda hatua nyingine. Hapa tunaona unafanya comedy ambazo hazihitaji watu wengi sana, ila tu ni ubunifu ambao unatumia. Na hii ni changamoto gani ambazo unaipitia? Tukiona kama kuna clip moja inatembea sana huko Mwanza, tunaona kama unaenda unarudi, kama unaenda, ilikuwaje, yani inakaje? Hiyo inafundisha nini kwanza watu ambao labda hawajaelewa wajue?
Moja, mimi nakutana na changamoto kubwa. Kuna watu wengi wanaamini kwamba Tkasha hana akili. Yaani mpaka sasa hivi kwenye vichwa vyao wanajua kwamba huyu jamaa akili hazimo. Lakini sisi ni wale watu ambao tumewachagua kuwa machizi kazini, nyumbani tuwe ni baba wazuri wa familia. Mfano hai ni mimi na mke na watoto wawili. Naishi maisha ya sanaa, wanangu wanasoma, mambo yangu mengine yanaendelea, ndugu zangu hawapati tabu sana kutokana na kile ambacho nakifanya. Japo pia kwa maisha ya kawaida unafanya zile kazi na ukiwa na mke wako. Mwangalie clip ya juzi, wife mwenyewe, yeye nimecheza clip kama mtoto ninalia, alafu akaninywesha kajuisi kale.
Yeah.
Ni wife wangu, ni mke wangu kafanya hivyo.
Inaonyesha kwamba anakulea kawaida.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wakawa, hivi huyu jamaa kweli anaweza kawa na familia na nini?
Sawa.
Lakini ni sehemu moja wapo ya kazi. Na mimi maisha yangu ya mtandaoni na maisha ya kawaida ni vitu viwili tofauti. Nikija mtaani mimi ni Tkasha wa kawaida. Ila nikiwa kazini ni yule Tkasha kichaa ambaye ana akili.
Kwanza kuna idea fulani nimekumbuka, kuna idea fulani imepita sana sasa hivi, yani inatembea sana. Idea fulani hivi umechomeka kitawi fulani unakimbia nini? Ilikuwaje kwanza? Hebu tukumbushe kwa sababu tujifunze vitu fulani, maana ilikuwaje kwaje kwanza?
Nimeamua kuzileta hizo idea kwa sababu kuna watoto wa 2000 baadhi ya michezo hawaijui. Lakini pia kuna wazee ambao wanatamani kukumbuka miaka ile. Unaelewa?
Zilipendwa zao.
Zilipendwa. Kwa hiyo ndio maana nikaa najaribu kuzitafuta ile michezo ya zamani. Bado kuna ile njojo za Nento Roma, Enkuyu. Watu wamevisahau. Mimi nafanya ile michezo kuwakumbusha watu enzi za utoto wao. Watu wanakumbuka mbali sana, wanacheka, comment kibao. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasema kama kichaa, umeanza ujinga. Comment za ujinga, yani mtu anakuambia umeanza ujinga, alafu alipoandika umeanza ujinga ni comment ya kwenye tangazo. Ina maana it means kwamba lile tangazo limelipwa.
Linapushiwa na comment yake.
Umeelewa? Yaani wewe unanitukana kwenye tangazo, mimi sina shida na wewe kujibu, lakini pia nakwambia ah, umeanza ujinga huo, hizo za kitoto bwana, akaagizia watoto. Kilipu ina views milioni 5, ina views milioni 2 hivi. Hata ungekuwa unanitukana matusi nikawa nachukua dola 200 au 300, kuna shida gani? Sina shida, kwa sababu ikitokea nimepata chochote, familia yangu, mke na watoto wangu ndio wanapaswa kujua hapa yupo kazini. Kwa changamoto ni nyingi, kama ndo hizo mtu anatukana, hizo mtu anakuchukulia yani kama azimo.
Vipi kwanza shemeji kashakubali hiyo hali ya sanaa baba, au naye bado kuna mume wangu kweli hapa bana nini? Hiyo inakuwaje upande wake?
Mimi wife wangu ni mtu ambaye ananipa support kubwa sana, kwa sababu anajua mimi ni baba mzuri kwa familia, lakini pia anajua kwamba sina changamoto yote ile ya kiafya ya akili, lakini pia anajua kwamba mume wangu hata kabla sijamuoa, kwamba mume wangu ni msanii wa muziki, msanii wa comedy na ni MC.
Kashakubaliana hali.
Ndio maana unaona hata video zangu mimi anaweza akaa nyumbani akaona video hiyo hapo imechezwa kwenye TV ambazo nimeshoot, lakini kila video ninayoshoot anakuwa anajua kwamba leo anaenda kushoot nyimbo fulani, kesho anaenda kushoot nyimbo fulani.
Vipi, unatamani mwanao aje kuwa msanii kama wewe au unatamani nje ya sanaa?
Binafsi naona kama wananiforce. Hata juzi nimempost D akiwa amecheza eti ananiigizia kama mimi, ananiuliza baba, umeelewa kodi? Nikaamua kumposti, lakini sipendi awe msanii.
Kwa nini?
Nimepitia changamoto nyingi sana na sidhani kama mtoto wangu anaweza akawa na akili kubwa yani ya kuweza kuzikabili zile changamoto ambazo mimi nimezipitia.
Ufikiri kwamba wewe umeshatengeneza njia ambayo tayari kijana atajua kwamba ni misingi gani naweza nikafanya, na tayari unaweza kuwa kama mwalimu wake wa kumfunza katika njia ambazo ziko sahihi.
Yani nishazitengeneza, na hata nikiamua kwamba bwana, ndani ya muda fulani dogo awe na followers fulani atawapata, kwa sababu tayari kuna support ambayo ninayo ya watu ambao wameniamini, na kuna vitu ambavyo naweza nikampa nikamtengenezea kwamba hiki akicheza hivi kama mtoto ataenda viral. Lakini kwa sasa sipendi mwanangu awe sana katika mitandao.
Unataka awe nani baadaye?
Sijui, inawezekana Mungu kuna kitu alichompangia.
Au yeye mwenyewe katika ukuaji wake
Katika koja yake mimi nitakuwa namwangalia kwamba okay, huyu mtoto aende hapa. Imadi mimi nitakachofanya ni kumpa elimu, na simpi elimu ili aajiriwe au nini. Nampa elimu ili aweze kujitambua, kujua anafanya, aelimike, ili kitokea amepata ajira au hajapata asije akakwama na kuteseka mtaani.
kujisimamia? Je, Tkasha na kundi ambalo analisimamia katika sanaa zake au ni yeye kama yeye, na akitoka Tkasha nani tunamuona hapa?
Yes, mimi na crew, lakini crew yangu sio kwamba unaweza kutukuta labda siku fulani tuko mazoezini wala nini. Mimi nimechukua watu wangu wachache ambao ninaweza nikamudu kuwalipa mshahara hata kidogo mwisho wa mwezi, kutokana na kidogo ambacho nakipata nigawane na wenzangu. Ndio utakuta mimi niko na wazee wa kodi, utanikuta mimi niko na Yope, utanikuta mimi niko, yani nina watu kama watano in short. Lakini linapokuja sasa swala la hizi show nyingine, utanikuta niko na Mbrazili mwenzangu, Mbrazilinho, mjua unyo.
Nakupata.
Ukisikia ni sisi tena wa Brazilinho, Tkasha na mjua unyo, basi unajua hapo moto unaenda kuwaka.
Okay. Tuseme kwamba ni kundi ambalo tayari linajitegemea kulingana na kazi, yani mnakutana katika kazi. Na je, waga hizi komedi zako tuseme, unajua kuna watu wanaweza kaona tu mtandaoni, hawajui kwamba mtu unakaa unafikiria au unatunga kama mziki unavyoandika. Je, hiyo inakuwaje? Yani wape mwanga kidogo watu waelewe, maana wanaweza kaona tu labda mjao leo, yani Tkasha leo kaamua tu kuingia mtaani na simu yake au na kamera na kameramani wakafanya hichi kitu. Je, una idea inaanzia wapi?
Mimi nimekuwa nikikutana na watu wengi hata nikiwa mtaani. Amjomba, njoo ushuti bwana, tuko hapa. Nina shuti nini? Umeelewa? Kila kitu nachoweka mtandaoni sio kwamba na posti tu bure. Napaswa ni posti vitu kwa mpangilio, nijue leo naenda kuzungumzia nini. Kwa hiyo ni idea anatengeneza, anakaa anazungumza, na ikitokea sasa kuna zile idea ambazo zinakuja kama freestyle. Umefika sehemu umeona kitu hiki hiki nikikifanya kinaweza kunipeleka hatua fulani, nafanya. Lakini niwaombe pia vijana wengine ambao wapo katika hii tasnia, ukiwaza jambo likakuchekesha wewe, kama unaweza wewe lifanye, yaani usiache kufanya. Kama umewaza likaja kwamba hii content mbona kama imekuja, wewe ifanye, huwezi kujua, kwa sababu content itakayokutoa huijui, hata nyimbo itakayoiti huijui. Wewe fanya.
Bana, kwa kumalizia Tkasha, ni mengi ambayo tunaweza tukajifunza kutoka kwako, na sasa hebu tungependa kujua zaidi sasa kwamba ni kitu gani ambacho sasa mashabiki na Watanzania kiujumla na Wanakagera wategemee kutoka kwa Tkasha huyu wa sasa.
Kwanza mimi ni washukuru Watanzania wote na mpaka watu wa nje, labda Kenya, Kongo, Rwanda, nakuwa naangalia kwenye Nakuwa naangalia audience kwamba watu wangu wanaifuatilia wako wapi. Lakini pia sasa hivi tumeweza kupata watu wa India na kwingine. Mimi nachoshukuru ni kwamba wametupa support kubwa, na sisi, mimi kama mimi nina deni kwao la kuwapa kazi nzuri kuanzia mziki. Hata mtu akiingia kwenye YouTube yangu akaanza kutazama, anajua kabisa huyu mtu amejipanga, anaangalia video kali zenye quality nzuri. Lakini pia akija kwenye upande wa comedy hatukurupuki kwamba acha tufanye. Akitukuta kama tumesimama kama MC, lazima aondoke asema yes, jamaa anafanya. So niwashukuru kwanza, pia walinipigia kura, nilipata tuzo ya Best Male Artist Influencer 2025 mkoa wa Kagera. Wakapiga kura nyingine tukapata tuzo ya Best Male Artist Influencer 2026 ambayo zilitolewa Mwanza, kanda ya Ziwa, nikaipata. Na tuombe Mungu tuendelee kupambana na tuendelee kufanya kazi nzuri, angalau hata siku moja nilete heshima ya tuzo ya taifa Kagera. Yes.
Kwa hiyo neno moja kwa mashabiki zako na wanaokufuatilia pia.
Mimi naomba tu muendelee kunisupport. Zama pale YouTube, Instagram, TikTok na Facebook, jina ndo hilo T Kasha. T Kasha OG. Lakini pia wale ambao mnanifuatilia kote hata mtaani, mimi ni yule yule, sijabadilika. Nyinyi ndo mabosi wangu, hakuna mimi bila nyinyi. Namshukuru sana Mungu kunikutanisha na nyinyi shabiki zangu. Lakini pia usiache kuifuatilia Kipili Extra. Hawa ni vijana wetu, ndugu zetu ambao pia wameamua kusimama vizuri katika upande wa kufanya hizi content mtandaoni. Kwa bila wewe hawezi kufika malengo yao. Ninaomba kama unatazama interview kwa sasa, subscribe channel, utakuwa umetisha sana.
Eh bana, wewe ni msanii comedian. Najua sasa hivi unachekesha, unachekesha bila kutaji support kubwa ya watu wengine wa kuchekesha. Tuchekeshe kidogo na Kipili Extra. Kutuaga tu.
Kucheka.
Unaweza ukatuchekesha kwa sauti, kwa maneno au kwa muonekano, unaweza ukatengeneza idea ya kutuchekesha. Unajua bana, nyewe kama unavyoona piga freestyle.
Kwenye kucheka.
Kama ni ya kuongea kama
sawa, mimi nitacheka. Wewe unataka tucheke? Haina shida.
Unachekesha kucheka. Babeja.
Unataka kucheka? Hatunacheka. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Ogopa sana kwenda kanisani na wazazi wako. Maana kuna siku moja ya mtihani ambao sijui, umekaa na baba yako, hapa kuna baba, hapa kuna mama. Alafu siku hiyo mchungaji akaamua kuhubiri kuhusu uzinzi. Ghafla naambia waumini, ngeukie jirani yako mwambie acha uzinzi, utaanza na nani?
Na hii ni Kipili Extra, nyumba ya burudani. Ungana nasi.